Na siku ya leo nataka nikalete neno to Mchungaji Luka Kuria, huyo ameniletea kitabu Simama. Kuna wengi wanasema mimi najua huyu na ninakujua. Huyo ndiye mke wangu na tunafanya kazi na yeye na inafanya mzuri. Kwa hivyo ninataka nilete neno la Bwana la siku ya leo, na neno la Bwana kichwa chake ni ya kwamba mambo, nataka nizungumzie mambo tano ambayo yatafanya usifikie katika upako ambao Mungu anataka ufikie. Mambo tano ambayo yatafanya usifikie upako ambao Mungu ama mahali ambapo Mungu anataka ufike. Na tutasoma katika Second Kings, Wafalme wa Pili 2, tukianzia hapo mstari wa kwanza tufikishe mstari wake wa 6, na nitasoma. Ungeweka kwa Kiswahili ili watu waweze kusoma na mimi nisome hapa. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Eliya. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. 5. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Unaweza kuendelea hapo mbele iweze kuona jinsi ambavyo waliendelea. Ningetaka kuandamanisha hiyo historia na zingine kama mbili. Tuende katika Ruth, kitabu cha Ruth. Tuone nayo Ruth inaenda namna gani. Kitabu cha Ruth mstari sura yake ya kwanza mstari wake wa 15 hadi 17. Inasema hivi: naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache Nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Huyo ni Naomi anaambia Ruth. Tuende katika Mathayo na John, Yohana 6 mstari wake wa 67 hadi 69. Hiyo maandiko nitaandamanisha. Inasema hivi: basi Yesu akamwambia wale thenashara, je, ninyi nani mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unao maneno ya uzima na wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Bwana alibariki neno lake. Roho Mtakatifu tuzungumzie. Na upako ni kitu ambacho mtu hupata wakati ambapo Mungu anataka kumtenga. Na zamani zile za kale walitumia mafuta kuwamwagilia wale ambao Mungu amewapaka. Na ilikuwa ni seremonio ama ilikuwa ni sherehe ya kuonyesha ya kwamba huyu ametegwa na Mungu. Na katika 1 Peter 2:9 unakuta ya kwamba pale Petro, tuwekee 1 Peter 2:9 tuone jinsi ambavyo inatueleza. 1 Peter 2:9, na unakuta ya kwamba nasi wakati ambapo tulipokea Bwana Yesu tuliweza kutengwa, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sisi ni taifa teule. Wakati ambapo ulipokea Bwana Yesu, ulitengwa na ulimwengu, ulikuwa mtu mteule wa Mungu. Na ndivyo ninataka nisungumzie. Sizungumzii juu ya upako, lakini ninataka nikuonyeshe mambo ambayo yanaweza kukufanya usifikie ule upako wako. Katika mahali ambapo tumesoma katika Eliya na Elisha, partnership yao ya mahali ambapo waliweza kushikana ili kusonga mbele, na unakuta ya kwamba ni mahali ambapo naye Eliya alikuwa challenged na Jezebeli, na akaweza kuwa na conversation na Mungu akimwambia hakuna mwingine ambaye amebaki. Na hivyo wakati ule, wakati ambapo wanakuja katika Second Kings, wakati anapokuja ili aweze kuja kuchukuliwa, ndipo hapo Elisha anaonekana mpaka wakati kuanzia mahali ambapo waliweza kuonana hajatajwa pahali pengine, mpaka pale ambapo wanakutana ili waende, anamwambia anaenda Betheli. Na unakuta kwamba mahali pale Elisha anaambiwa na Eliya, kaa hapa, ni kwa sababu Mungu ameniagiza niende Betheli, amenituma huko. Naye Elisha anamwambia, kama Bwana aishivyo na wewe uishivyo, sitakuacha. Wakati mwingine tutapata challenges. Kitu cha kwanza katika maisha ambayo tunakaa, tunapatana na challenges katika maisha, Na challenges ni kitu ambacho kinaweza fanya wewe uweze kuacha ama kufuata kile ambacho Mungu amekuitia, na ikufanye wewe ukae. Utakutana na watu huko wakikwambia, kama wakati ambapo tuliokoka tuliambiwa umeokoka hauwezi kufikisha wiki mbili, na wakati ambapo tuliendelea unaambiwa ni mwezi tu ambao umeenda, lakini hutaenda miezi miwili, hautafaulu. Wakati tuliendelea tunakuta kwamba umeingia katika huduma, unakuta kwamba katika kazi ambayo unafanya unakutana na watu wakikwambia ni kujifanya unajifanya, wewe hauwezi toboa. Hata sisi tuliweko, hata sisi tulifanya na saa hizi hatufanyi. Unakuta challenges ziko, unakutana na watu wa familia wanakuambia sasa wewe umekuwa mjinga, umekuwa mpumbavu, umeanza kuomba, umeanza kuenda kanisa na umekuwa mpumbavu kwa sababu ya kwenda kanisa. Unakuta kwamba unakutana na challenges, unakutana na challenges katika boma ambayo uko nayo. Unakuta pengine mke anakuonyesha kwamba kile ambacho unafanya si kizuri, ama kile ambacho unafuatana nacho ni kama umekuwa mjinga, ama kazi ambayo unafanya ni kazi ambayo inakufanya uwe maskini. Wakati mwingine tuliweza kuelezwa ya kwamba kumfanyia Mungu kazi, wakati ambapo unatoa, wakati ambapo unajitoa, wakati ambapo unajitenga, unakuta ya kwamba unaonekana kama wewe ni mpumbavu. Ni kwa sababu unajitenga, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na wakati mwingine unaweza kuona kana kwamba yale ambayo unaambiwa ni ya kweli, na inaweza kuwa ni ya kweli na inaweza kuwa si ya haki. Ni kwa sababu wewe unajua kile ambacho umeitiwa kufanya. Kama wakati kama huu ambao tunajenga, utakuta watu wakati ambapo unajitoa, wakati ambapo unatoa, unakuta kwamba watu wanakuuliza, na hii pesa yote unapeana, hawezi kufanya miradi yako, hawezi kufanya kazi yako. Wakati mwingine pengine umejinyima, hata umetoa kile ambacho ulikuwa umebaki nacho, na unaonekana kana kwamba umepungukiwa mahali. Na utakutana hata na watu kama pengine kama mji huu utakutana, tumekutana una watu, unakuta kwamba unaambiwa unaenda KAG. KAG ni ya matajiri. Yes, ni ya matajiri, hata mimi ni tajiri. Na unakuta kwamba unachalejiwa, unaambiwa wanatoa. Yes, tunatoa kwa sababu tunavyo vya kutoa. Unakuta ya kwamba unaambiwa ya kwamba wewe unafuata njogu kama mjinga na wewe hupati faida. Yes, tunamfuata ni kwa sababu ya kile ambacho tunaona kilicho ndani yake na kile ambacho ametuweka ndani yetu. Wakati mwingine unakutana na watu, unakuta ya kwamba unaelezwa ya kwamba wewe hawezi, ni kwa sababu ya jambo hili ile lingine. Nimekutana na watu wengi wananiambia, wewe badala ufikirie mambo ya kununua plot, mambo ya vile utakaa, mambo ya vile watoto watafanya. Kama wakati ambapo nimeingia shule nimekutana na mengi. Unasoma ni kwa sababu ya nini? Si tuna mchungaji. Wewe unasoma uwe mchungaji ya nani? Mimi ni mchungaji, na huyu ni mchungaji wa kanisa hili, na mimi ni mchungaji hata wewe wengine, hata hapa siwezi kosa kusema hivyo bishop, ni kwa sababu nimewahudumia, nimewaombea, wameokoka. Ninafanya kazi ya Mungu ambaye ameniitia, na nikituma mimi niende kama vile umekuwa umenituma, na hata saa hii ninatarajia nitatoka kama utanikubalia niende nifanye kazi ya Bwana, nitafanya na sitaogopa. Na sikai hapa ni kwa sababu, na siwezi kukaa hapa nikose kufanya kazi ili niweze kukaa hapa. Na unakuta kwamba you get challenges. Utapata wewe nawe kuna challenges ambazo unapatana nazo, lakini mwito ambao uliitwa, kuokoka ambako uliokoka, kukutana na Yesu mahali ambapo ulikutana naye, Determine sana wakati ambapo huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya, wakati aliitwa, ukiangalia hapo First King I think 19 hapo utakuta ya kwamba aliweza kutoa ng'ombe. Alikuwa mkulima na ng'ombe, alitoa na akazichinja, akazichemsha na akafuata mtu wa Mungu. Aliwachana, he sacrificed his life, he sacrificed whatever he had. Kazi ambayo kama Petro huyu ambaye tunasoma hapa, ambaye anamwambia niende wapi, na hata wakati huo wengine 72 wengi wafuasi wake walienda, ni kwa sababu amesema nileni mimi na munywe damu yangu. Akasema mimi siwezi kukuacha. Na alipatana na Elisha alipata challenges. Eliya ambaye anafuata ndiye anamwambia kaa hapa. Wakati mwingine hata mchungaji anaweza kukukemea. Wakati mwingi tumekemewa, wakati mwingi tumekosolewa, wakati mwingi tumerekebishwa, wakati mwingi tumefanywa. Na wakati mwingine unakuta ya kwamba ni wale manabii ambao wanamwambia kaa hapa, usifuatane naye, kwa sababu Bwana anaenda kumchukua amtoe kwako. Akamwambia nyamazeni, najua, I know it. I know it. Naijua. Wewe challenge ambayo pengine unakutana nayo ita depend jinsi ambavyo utakutana, yani utakabiliana nayo mbele yako, ili uweze kuendelea na wokovu wako, ili uweze kuendelea na maisha matakatifu, ili uweze kuendelea. Wakati mwingi tumekutana hata na wanawake ambao pengine wanataka kukutrap, unakuta ya kwamba wanataka kukuangusha, na wakati mwingine ita depend na jinsi ambavyo you will handle the situation, uta handle the situation ambayo imekutana na wewe ili uweze kuendelea. Utakutana na wanaume ambao wanaweza kukatisha maisha yako ya wokovu. Utakutana na jamii ambayo pengine huko utakutana na challenges ambazo zinaweza katisha maombi yako, ziweze kukatisha kutoa kwako, ziweze kukatisha. Ni kwa sababu ya vile ambavyo tunaona Ruth, na ndivyo nimeambatanisha hiyo. Wakati ambapo mume wa Naomi na mume wa wale wasichana wawili, Ruth na huyo mwingine, walipokufa, na ikawa Naomi anataka kurejea, na akaweza kuambia rudieni watu wenu na mrudi kwa mji wenu na mrudi kwa Mungu yenu. Na Ruth aliweza kukataa na akamwambia sikuachi, mahali uendapo nitaenda, na mahali utakufa hapo nitakufa, na watu wenu watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Niulize siku ya leo, unaelewa Mungu ambaye unamfuata siku ya leo ama unafuata nini? Inaweza kuwa pengine wakati ambapo ulianza safari, pengine kuna kitu ambacho uliona na hicho kinaweza kuwa tena challenge ya kukurudisha nyuma. Tukiangalia katika historia in the new katika gospel ile, ukisoma habari ya Petro ambaye ninataka tugusie tu mahali pale, utakuta ya kwamba wakati mwingi Yesu siku moja akamwambia naenda Yerusalemu na kule nitadhihakiwa, nitapigwa mpaka kuuawa. Akamwambia, akamfuruta katikati ya wengine, akamwambia hell to it. Akamkemea Yesu, akamwambia hatutaenda, akamwambia shetani rudi nyuma. Na huyu Petro ndiye anayemfuata na kumwambia tuende kwa nani? Lakini si Petro alikuwa shetani, ni yule alikuwa ameingia ndani yake shetani, roho mbaya wa kukatisha. Okay, na wakati mwingine Petro, hata wakati ambapo Yesu alishikwa, unakuta anataka kutoa nafikiri hii jamaa alitoa masikio, si masikio, alitaka shingo. Jamani, nafikiri alijikinga.
I think alijikinga. Wakati mwingine Petro alitaka kupigania Yesu mpaka na mwili wake. Alitaka kuona ya kwamba haguzwi, alikuwa bodyguard wake. Na haikuwa makosa hata kwake kusema hivyo, lakini kile ambacho Yesu anaona na mission yake ya kufa aliiona, lakini Petro anaona kama ni makosa, yule anaweza kuguza Yesu na uana na yeye. Haleluya. Wakati mwingine hata ministry kama hii inaweza kuwa na challenges, inaweza kuwa na juu chini, milima na mabonde. Wewe wakati kama huo kunaweza kuinuka miinuko fulani. Wewe unaweza simama siku kama hiyo namna gani? Unaweza kusema mimi ni wa grace na mimi nitaendelea kufuata Mungu ambaye nilimsikia na nikaingia nikamfuata katika grace. Unaweza kuwa na hiyo. Haleluya. Wakati mwingi twazungumza juu ya hii watu kufanikiwa pengine kwao. Kwa wakati mwingine twazungumza juu ya jinsi ambavyo walipasiu mambo, lakini wakati mwingine hatujazungumza juu ya mambo ambayo wanakutana nayo. Na sijui wakati mwingine wafikiria, na ni vizuri hata wakati ambapo unasoma neno la Mungu unaangalia yale ambayo yanakutia moyo na yale ambayo yanaweza kukuzuilia kwenda mbele, na ndiyo hayo tunazungumza. Unakuta kwamba hao watu watatu tunaona ni watu ambao walipambana na challenges ambazo zilikabiliana na wao. Walikabiliana na watu kama Ruth anakabiliana na Naomi, yeye anamwambia hata saa hizi nikipata Yesu ulikuja kwangu kwa sababu ya mume Mahaloni, na wakati ambapo ninaweza pata mimba hata saa hii, huyu mtoto anaweza kuwa hata bwana yako. Kwa hivyo hata tukienda na wewe, mimi sina msaada wako, na wewe ni msichana mdogo, nafikiri alimwambia hivyo, na unastahili uende kwenu utafute bwana akuoe. Lakini yeye hakuangalia manufaa yale ambayo angeangalia, lakini aliangalia na nafikiri wakati alikaa kwa hiyo boma karibu miaka 12 na zaidi, aliona Mungu wa huyu na akapendezwa na Mungu wa Naomi, na akasema huyu Mungu nitamfuata. Ni kwa sababu alikuwa ametoka katika Moabu, mahali ambapo kulikuwa na miungu, na wakati ambapo aliweza kuona umuhimu, aliweza kufuata kile ambacho ni cha maana. Na katika hiyo, unajua mtoto wa Ruth ndiye babu yake Daudi. Unakuta kwamba kutokuzuiliwa kwake, kupigana na challenges ambazo alipigana, akawa mmoja wa kutoa wateule ama wapako mafuta wa Mungu, akawa ni mmoja wa kuleta utofauti katika ulimwengu ambao tunaishi. Haleluya! Wewe unaona Mungu wako ama ana manufaa gani kwako? Itadepend jinsi ambavyo unaona na njia ile utakavyoona na jinsi ambavyo utakavyoamini, ndivyo utakavyokuwa na nguvu za kufuata kile ambacho ni cha manufaa katika maisha yako. Angesema aende ili apate Bwana. Petro wakati mwingine, wakati Yesu alipokufa walirudi, lakini wakati aliposikia na akasikia Yesu amefufuka, bado alirudiana na yeye. Na tunaona ya kwamba Petro yeye ndiye yule katika Matendo ya Mitume, wakitoka katika nyumba ya juu, anahutubia watu hotuba ya kwanza na kuambia hatujalewa. Anapata zile nguvu, the anointing of God inashuka juu yake, anaanza kufanya, anapita mahali viwete wanaamuka. Hata kufanya kazi ambayo unafanya ya Mungu ina manufaa Licha ya challenges ambazo utakutana nazo, na tutakutana hata na nyingi, na hizo hazinijalishi, hazinivunji moyo hata kidogo. Ni kwa sababu I know what I am pursuing. Ninajua kile ninafikia, na ninajua maisha ambayo ninayo na kazi ambayo Mungu ameweka ni ya manufaa gani kwangu. Ita depend hata na wewe kujua jinsi ambavyo wewe unaendelea. Tukienda katika hiyo, tukiendelea First King, tutaona jinsi ambavyo challenge nyingine ambayo anaweza kuelezwa ya kwamba akiona lazima aone, na unakuta katika mstari wake wa 10 ana Wafalme wa Pili 2 mstari wa 10 nasema, akasema unaomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la huku niona ulipata. Wakati mwingine ni tuna mwendo wa kwenda katika safari hii ya kufanya kazi ya Mungu, ni kwa sababu kuna mambo ambayo challenges zikikuja, unaona umekufa moyo, unaona utawacha, na kile ambacho unataka haujakiona. Wakati mwingine hata tukienda katika maombi unakuta kwamba umeomba sana, lakini kile ambacho unaomba Mungu haukioni, na unakufa moyo, unasema sasa nitaozea katika nyumba za maombi ama nyumba ya ndani, ni kwa sababu kile ambacho pengine ninaomba sikipati. Lakini ninaona mtumishi wa Mungu Elisha anamfuata mtumishi Eliya, na hajali muda ambao atamfuata, na hajali ubali ambao ataenda kuchukuliwa, kwa sababu ana habari ya kwamba atachukuliwa, hajali. Lakini kitu ambacho kinajalisha yeye, na ndio anamwambia you give me double portion, mara mbili. Na akamwambia ni vigumu sana, kitu ambacho umeomba ni ngumu, na utakaponiona, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. Wewe uvumilivu wako, kuvumilia kwako, ambako utakaposonga na kuendelea na kuona kile ambacho unakihitaji, na tena kitategemea ni kitu gani hiki ambacho wewe unakitaka. Wakati mwingi tunaweza kuwa ina long view, mtazamo ambao ni kasoro. Ni kwa sababu pengine unaangalia kitu kingine nje ya mtazamo ambao Mungu ako nao katika maisha, na kinaweza kukurudisha nyuma, kinaweza kukufunja moyo kwa kukosa kukipata. Unaweza kuona ya kwamba hakuna haja. Kama mtumishi wa Mungu anaitwa Judas Iscariot, aliangalia sana senti katika kufuata, na hiyo akiwa treasurer akawa inamrudisha nyuma. Ni kwa sababu kile ambacho anakiangalia sio kile Yesu anataka aweke ndani yake. Na ni ya muhimu wakati ambapo hata ukifanyanga mambo mengine uwe una mtazamo wa kudumu. Ni kwa sababu kile ambacho Elisha anatamani na anahitaji, kile ambacho mtu anaitwa Peter anatamani ni cha kudumu, kile ambacho Ruth anatamani ni cha kudumu. Alikosa kuona, walikosa Kuona hayo mengine, isipokuwa Petro aliweka ndoano, hakuitoa hata akifuatana. Na ndio Yesu anamwambia enda mtoni, toa samaki, na hakumwambia enda nayo sokoni uiuze ukuje na shekeli, kwa sababu walikuwa wanalipa nusu nusu. Kwa nini hakumwambia hivyo? Angekwama katika soko, kwa sababu hakuwa amemfuata kamili. Lakini alimwambia panua kinywa, toa shekeli. Wengine wakakuja kwake wakasema wacha niende nizike baba yangu. Wengine wakasema wacha niende niambie na nisalimie wazazi wangu. Wengine sijui siku ya leo wewe katika mtazamo, katika kufuata kwako, katika mtazamo wako, ni nini ambacho hicho ambacho unachechemea, ambacho unataka katika maisha yako? Na hicho ambacho unataka kinaweza kuwa kama si upako, kama si mpango wa Mungu, kama si yale ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha yako ya kiroho na ya kawaida, unaweza kuta umevunjika moyo na umekosa kuona kile ambacho Mungu amekuwekea. Na pale mbeleni katika mstari wa 9 tukirudi kidogo, unaona ya kwamba katika kuuliza kwako, na ndio Mungu anatuambia ya kwamba tumuombe na atatujibu ama atatupea kulingana na mapenzi yake, kile ambacho anaona ni ya muhimu katika maisha yetu na ya kutuendelesha na ya kutufikisha katika hata umilele. Na unakuta kwamba anasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo. Kuuliza, katika kuuliza kwako, sijui unauliza nini. Unaweza kuwa utafunjika moyo ama utakosa kuona hicho ambacho ni kwa sababu kile ambacho unakiomba ama unakiuliza pengine haukipati. Ni kwa sababu Mungu hataki kukupea hicho, ni kwa sababu pengine hicho anaona ya kwamba hicho akikupea kitakufungia, kitakukwasa, kitakuondoa katika lengo. Na ndivyo unaona ya kwamba Petro anauliza Yesu, na kodi imeitishwa tu, si ulipe kwanza? Anamwambia lipa, akamwambia wewe ndio utaenda mtoni, na hakumwambia ako na ndoano kile alikuwa anataka. Na wakati mwingine wakamuuliza, tunakufuata sana, mshahara uko wapi? Malipo iko wapi? Yako wapi yale ambayo tutaweka? Na kwa sababu ulitutoa mahali ambapo. Lakini Elisha sioni akimwambia, unajua niliwacha na tukachemsha na wewe, hata pengine tukakula na wewe ng'ombe zangu, na ninakufuata, iko nini ambacho hichi ambacho ninakufuatia? Lakini anauliza na anafuata na anaendelea kufuata mpaka akipata. Na unakuta ya kwamba wakati mwingi area kama hizo tutavunjika moyo na tutakuwa katika hali ya kuendelea kuona kana kwamba kile ambacho tunangojelea kimekawia, ama kile ambacho tungetaka kuona hatukipati. Na ndivyo utaweza kuta ya kwamba mtu ametoka mahali hapa, ameenda mahali pengine, ameenda huko kwingine, ameenda huko kwingine. Na wakati mwingine unakuta ya kwamba amevunjika moyo zaidi, ni kwa sababu hata hicho ameenda huko huko, amefunjika, amekaa nyumbani, amewachana na wokovu, hajakipata, anapata mengine ambayo ni mabaya. Kama Judas nikimtumia, aliweza hata kujinyonga, akakosa maisha yake. Na ndio Yesu anasema ya kwamba yule atakaye jipiganisha kupata maisha atayakosa, na yule atajikana anifuate atapata maisha yake. Haleluya! Maisha ambayo tunayoishi, Mungu ametuumba na ametuumba kwa mpango wake. Anajua kile ambacho tunafaa Tuwe nacho, na Mungu anajua mahali ambapo tunafaa tufike na atatufikisha in Jesus name. Ni kwa sababu ya kumfuata yeye na kufuata maagizo aliyo nayo kwetu na yale ya manufaa ambayo yataboresha maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo unakuta kwamba tunaweza hata wakati mwingine, hata nami nimevunjika moyo, pengine nilikuwa nimetazamia hili. Wakati mwingine baba yangu hapa wa kiroho ameniambia, wewe na mke wako mmeitwa, wachaneni na hiyo biashara mnafanya, mkuje mfanye kazi. Tumeambiwa na wengi, lakini wakati mwingine ninasema wacha nifanye biashara nipate ka plot nijenge. Si ati ya kwamba sina mambo hapa, I have visions to do. Hata wakati mwingine Kashe ni mshuhuda, tulikaa mahali wakati ambapo hakuwa na plot, na nikamuonyesha jinsi ambavyo atapata hiyo ka plot na atengeneze tumatofali tukiwa kwa wajaa. Na wakati huo ulikuwa umenunua tu instantly, na nikamwambia upige matofali, na akafanya hivyo. Huyu ni mtu mwaminifu sana, ananyamaza lakini anasikia yale ambayo ni ya maana. Akapiga matofali na akajenga hii Dekapoli. Nina mambo unaweza kuona kama mimi ni mjinga sana, lakini najua yale ambayo ninatazamia, they are billions, trillions and whatever. I will get it. I will get it in Jesus mighty name. Wewe unaweza kuonekana mpumbavu wakati ambapo unamfanyia Mungu kazi, lakini wacha nikwambie, kwa Mungu hakuna la kupotea. Ni nini hii? Hakuna. Nini kinaweza potea? Hakuna. I tell you. Na nisitupe wakati kwa sababu ninaweza hubiri hata masaa mengi. Na hapo ninapotezaga max. Ili nisipoteze wakati, tuende mstari wa 10 na 11. Kuwa alert. Wakati mwingi hatui makini kwa yale ambayo ama kufuatilia yale ambayo tunafaa tufuatilie. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi. No, tuanzie 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Akawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Wacha nikuambie hii, kuwa makini. Elisha alikuwa makini sana, na nafikiri hata huyu mtumishi wa Mungu kama ingekuwa wakati kama huu kunanyesha, ninafikiri hata kwenda short call pale ingekuwa ngumu, hata kwenda kujisaidia hapo kando, ni kwa sababu anataka kuona na hajui dakika gani ambayo huyu mtumishi wa Mungu atakapoondolewa. Wakati mwingi, hata wakati ambapo tuko katika dunia hii, tunaambiwa Yesu atakuja kama mwizi. Wakati mwingine tunaambiwa ya kwamba baraka zetu tutapewa tukiwa katika mahali ambapo Mungu ako. Wakati Adam na Eve walipokuwa katika shamba la Edeni, Eve wakati ambapo walikula tunda waliondoka na kujifisha, lakini wakati Mungu aliwaletea baraka, wakati ambapo waliweza kukaa na kujifisha, Mungu akakuja kuwa na conversation na wao, ama pengine alikuwa amewaletea ujumbe mpya na kuwaletea kiwango kingine kipya, lakini hakuwakuta mahali ambapo walikuwa, na aliwaambia kaeni hapa. Na unakuta ya kwamba wakati ambapo hatujakaa mahali ambapo ama hatujakuwa tukiangalia vizuri na tutazame vizuri mahali ambapo Mungu ametuweka na tutazame vizuri, Naona ya kwamba Mungu atakuwa hatujapata kile ambacho anataka tupate katika maisha. Hatutapata nguvu, hatutapata uwezo, hatutapata revelation wakati ambapo uko alert katika maombi, unaomba kila siku, unasikia uwepo wa Mungu, unasikia sauti ya Mungu, unaendelea kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Wakati ambapo uko alert katika roho, unaendelea kuchechemea na kutafuta Mungu, bidii zako za kumtafuta Mungu na kukaa katika miguuni pake kila wakati, utapokea baraka zake na utapoteza mwelekeo na utakosa kutoka mahali. Ni kwa sababu utapata nguvu mpya, utapata uwezo mpya, utapata the mantle you want in your life. Amen. Na ambayo Mungu anataka akupe. Tukiendelea, tukimaliza nitasoma katika Mathayo 20. Kwa hivyo ukue alert, uwe makini sana. Ni kwa sababu tunaona Elisha alikuwa makini mpaka kuona mtumishi wake. Ni kwa sababu ni upepo wa kisulisuli, ni yule unazungukaga hivi, ukileta mpaka vumbi hauwezi kuonana. Lakini yeye alikuwa makini kumuona akichukuliwa, na akaona kile ambacho ameangusha ni kwa sababu ya kile ambacho aliomba. Tukienda katika Mathayo 20 mstari wake wa 20, tunaona ya kwamba Mathayo 20 mstari wake wa 20 hadi 22 inasema hivi: ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja naye na wanawe, akamshujudia na kumuomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akamjibu akasema, hujui mnalo liomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakacho nywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Ukisoma katika mstari wa 23, akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Bwana alibariki neno lake. Wakati mwingine tukimaliza kunywea kikombe, tunaona Yesu akienda katika mlima wa Gethsemane na kulia katika mawe na kutoa jasho ya damu, akisema kikombe hiki niondolewe. Na ndio anawaambia, hamjui kikombe ambacho ninakinywea. Majaribu ambayo aliyapitia, mambo ambayo yaliyapitia. Wakati mwingine utapitia katika majaribu, na wakati ambapo unapitia katika majaribu utakuta ya kwamba utaendelea. Ukiangalia hata Elisha aliweza kukutana na vijana wanampofokea, yani ni kama kumtusi. Unakuta ya kwamba anakutana na watu ambao wanamdhihaki, na wakati mwingine hata katika hiyo hali ya kufuata unakuta ya kwamba anapatana na ugumu, na ukichanganyikiwa utakuta ya kwamba utashindwa ni nini hiki. Hata yule ambaye ninafuata bado he is challenging me. Wakati ambapo unakuta ya kwamba wengine na ni manabii, unakuta ya kwamba wanamwambia, hata wakati ambapo Eliya alichukuliwa akirudi, wanamwambia tuko hapa Na wanaume tuwatume waangalie kama amechukuliwa na kutupwa katika milima. Anawaambia msiwatume, kwa sababu yeye alishuhudia alichukuliwa akaenda juu, na wao wanamwambia hapana, tutawatuma. Na wale wale tu ndio walikuwa wanamwambia usimfuate, utakutana na majaribu, utakutana na challenges za maisha, utakutana na upungufu, utakutana na watu ambao wanakuchallenge, utakutana na huduma inakuchallenge, utakutana na maisha, utakutana na familia, utakutana na kazi, utakutana na hali ya kifedha inakuchallenge. Hayo ni maisha. Na wakati mwingine watu uniangalia na kuona kama mimi ni don't care. Wakati mwingine wanaona kana kwamba sijali ama nina ujasiri mwingi. Na wakati mwingine nikijua kitu huwa ninasimama na kuendelea. Na wakati ambapo mtumishi wa Mungu Yesu alikuwa anaongea na huyu mama, ameleta wale vijana wake, akamwambia umeomba, akamwambia kasema, hujui mnalo liomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakacho kinywea mimi? Wakamwambia twaweza. Yesu akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu. Majaribu lazima tutakutana nayo, na majaribu hauna budi kukutana nayo, na majaribu ni kama moto ambao utapitia, na kama wewe ni dhahabu utachomoka pande ile uking'aa. Na wakati mwingi utakutana na watu, jamii, watu wa familia, watu wa kijiji, utakutana na watu ambao ni members wa church wakikuletea majaribu. Lakini wakati ambapo utashinda majaribu, wewe utakuwa unaenda kiwango kingine, na utakuwa unakaribia kuchukua kile ambacho unapata, na utakuwa na nguvu za kuendelea hata kugoja. Na mwisho, kikombe ni majaribu ambayo tunayopitia katika majaribu, maisha. Katika James, Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 12 mpaka 15 inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akifutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kushukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana alibariki neno lake. Niseme ya kwamba Mtume Yakobo anatuonyesha jinsi ambavyo majaribu, na anasema majaribu Mungu atujaribu, lakini utuletea a test, na anawachilia mjaribu ambaye ni Ibilisi atujaribu. Kwa hivyo ni kwa sababu shetani yako, na unakuta ya kwamba atatujaribu, atakuwa na nasi hapa baba tu baba, kuona ya kwamba hatufikii hicho ambacho tulikuwa tunataka tufikie, upako ambao tulikuwa tuhitajike tuchukue, baraka ambazo tulikuwa tuchukue, uwezo ambao tulikuwa tuweze kufikia, nguvu ambazo tulikuwa tupate.
Anahakikisha kwamba kung'aa ambako tunastahili tuwe nao. Unakuta kwamba kujaribiwa, tutajaribiwa, tutapitia katika moto mingi, na usilalamike katika kupitia, lakini jitahidi, omba, kufunga, simama vizuri, jua neno la Mungu, simama na ujue ukweli, na utakuwa mshindi. Karibu baba, katika jina la Yesu.